Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa na semina hii? Amen. Wangapi wanamtazamia Bwana tena katika siku ya leo? Asante sana. Basi bila kuchelewa, ninaomba twende moja kwa moja tukaendelee hatua nyingine ambayo tunayo leo. Na leo tutafungua andiko tutakalokuwa tutasimama nalo ni Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Na leo ni siku ile ya tatu ya semina yetu, na tunajifunza masomo ya uamsho. Tunajifunza masomo ya uamsho, na mada yetu mama ya semina yetu ni kurejea tena kwa utukufu wa Mungu. Kurejea tena kwa utukufu wa Mungu. Leo nitakuwa tukitazama kipengele cha tatu katika vipengele ambavyo tumekuwa tukiendelea navyo. Tulikuwa na jambo lingine juzi na jana. Twende pamoja sasa kwenye fungu letu la maandiko. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Maandiko matakatifu yanasema, nione Biblia yako ikiwa wazi basi. Na hao watu wa Kiriath Yearim, kuna majina magumu magumu hapa, ni vizuri ufungue Biblia tusome pamoja. Unaweza ukafikiri nimeanza kunena kwa lugha, kumbe bado ni majina tu haya ya kiasili ya Kiyahudi magumu, ni adimu kuyakuta huku kwetu. Kwa hiyo ni vizuri uone ndivyo ilivyoandikwa. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naam. Na hao watu wa Kiriath Yearim wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani. Nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearim, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombelezea Bwana. Basi Samueli akaambiwa nyumba yote ya Israeli. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni nayo mashtoreshi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreti, wakamtumikia Bwana peke yake. Hebu tuseme maneno haya, wakamtumikia Bwana peke yake. Mstari wa 5 na kuendelea unasema, Samueli akasema wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima.
Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Filisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kuliinamisha na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Hebu rudia maneno hayo, hata sasa Bwana ametusaidia. Jina lake Ebenezeri. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Israeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gati, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori, na huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Bwana alibariki neno lake. Watu wa Mungu tuseme amen. Watu wa Mungu tuseme amen. Utakuwa unaelewa wale ambao tumekuwa pamoja ya kwamba tunazungumza tukio ama simulizi ama taarifa ya jambo ambalo linakusanya kurasa nyingi sana za Biblia katika Samueli wa kwanza, lakini pia katika Samueli wa pili. Na muda usingeweza kutosha kupita kwa kina sura kwa sura na kitabu kwa kitabu, aya kwa aya, neno kwa neno. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nitakuwa nikipita katika mafungu hayo ya maandiko katika kurasa hizo za Biblia zinazohusika na jambo hili, lakini kwa muhtasari sana kadiri Roho wa Mungu atakavyosaidia kuelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo nianze kama ifuatavyo. Amen. Amen. Wale ambao mlikuwepo jana mnakumbuka tulimalizia sanduku la agano limetekwa. Limetekwa, na tukaona namna watu walivyopokea taarifa ile ya kwamba sanduku la Mungu aliye hai limeondoka katikati yao. Ndipo tukapata lile neno ambalo tulikaa nalo sana jana na likatupeleka mbele za Bwana, na tukapata muda mzuri sana mbele za Bwana, neno ambalo tunaliita Ikabodi. Somo letu la leo linasema mambo 10 yaliyosababisha Ikabodi itokee na namna ya kugeuza Ikabodi kuwa Ebeneza. Kwa hiyo naomba uniwe radhi nisianze tena kufafanua Ikabodi ni nini na mambo yake yaliyo kwa kina, kwa sababu muda hauwezi kunitosha. Nina mambo mengi siku ya leo. Jamani, amina. Kwa hiyo ninasema jana tuliona namna watu walivyopokea taarifa ile ya Ikabodi kwa kutekwa sanduku la Bwana na namna walivyolia sana. Nakumbuka Na namna walivyolia sana. Na utukufu wa Bwana unapopungua au kuondoka katika maisha ya watu wa Mungu, kila kitu chao cha maana kinapoteza thamani yake. Usiache kuandika hicho kitu. Utukufu wa Mungu unapoondoka katika maisha na katikati ya watu wa Mungu, kila kitu chao cha maana kinapoteza thamani yake. Kwa lugha nyingine, kinyume chake ni kwamba vitu vingi ambavyo hata wakati mwingine havina maana sana, lakini kwa sababu utukufu wa Mungu umetufunika, vinaonekana vina thamani na vinaonekana vina maana, kwa sababu vinapewa thamani na Maana na uwepo wa Mungu aliye hai katikati ya maisha yetu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Kwa hiyo chochote unachokifahamu kina maana kwenye maisha yako. Chochote, chochote. Chochote unachojua kina maana, iwe elimu, iwe umbo lako, iwe kabila lako, iwe historia yako, iwe jina lako, iwe chochote kile, connection ulizo nazo, cheo ulicho nacho, na chochote kile, name it. Utukufu wa Mungu unapoondoka kwenye maisha ya mtu anayemjua Mungu, mtu anayempenda Mungu, hivyo vitu vyote vilivyoko kwenye maisha yao vinapoteza thamani. Vinapoteza thamani. Amen. Na kabla sija kuonyesha yale mambo 10 yaliyosababisha Ikabodi, kuna mambo machache hapa nataka uyaelewe. Na nataka niyaweke katika maeneo matatu hivi makubwa. Eneo la kwanza ambalo nataka nikuonyeshe ni kwamba tunaona katika Agano Jipya walipopokea Roho Mtakatifu, walipompokea Roho Mtakatifu, tunaona karibu kila kitu kwao kilikuwa silaha ya hatari dhidi ya mapepo, magonjwa na kila aina ya upinzani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ninayo mifano mingi, muda usingenitosha kupita kwenye maandiko yote, lakini unaelewa hata nguo zao za kawaida zilipotoka kwenye miili ya watu wa Mungu na zikaenda kwenye watu walio na shida, zilikuwa nguvu ya uponyaji. Sawa sawa, eh? Unakumbuka hata vivuli vyao, unakumbuka hata ibada zao, unakumbuka hata nyimbo zao, unakumbuka hata kelele zao, unakumbuka yani hata nyumba, maeneo ya makusanyiko yao yalikuwa ni hatari katika ulimwengu wa upinzani uliokuwa kinyume chao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara tu utukufu wa Mungu unapoondoka, kila kitu ambacho kilikuwa kwao cha thamani na kilipewa maana na nguvu na upako kilipoteza ile nguvu ambayo ilikuwa inaitambulisha. Jambo la pili, wakajikuta wale watu wa Agano la Kale wanatamani ushindi. Wanatamani ushindi. Unakumbuka ile vita ambayo walipoteza watu 4,000 na baadaye wakapoteza watu 30,000, na baadaye Finehasi na Hofni na mzee Eli, na ukatangaza msiba na kukawa na msiba mkubwa sana. Kwa hiyo unakumbuka kabla ya hapo walikuwa wanatamani ushindi, wale watu walikuwa wanatamani ushindi, na wakawa wanakabiliana na maadui zao wa Filisti, na kwa kweli kukawa na vita. Kukawa na vita. Na kilichotokea, waliamua kulichukua sanduku la Mungu ambalo kabla ya hapo lile lilikuwa lina utiisho mkubwa sana. Tuliona utiisho wa lile sanduku la Mungu, kwa sababu lilikuwa ni alama ya uwepo wa Mungu katikati ya watu wa Mungu, na utukufu wa Mungu ulikuwa pamoja na lile sanduku, na ukuu wa Mungu ulikuwa unatambuliwa kupitia lile sanduku. Na mambo mengi Mungu amefanya akitumia sanduku kama point of contact kati yake na watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona wale watu wanaamua kulichukua sanduku la Mungu wakalipeleka wapi? Vitani. Nini kilitokea? Unajua, walishangaa kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Lile sanduku likatekwa. Unaona eh? Na unaelewa lile sanduku lilikuwa sio sanduku tu, lakini pia kulikuwa na vitu vilikuwa ndani yake. Kulikuwa na mbao mbili za agano, unaelewa? Za agano kati ya Mungu na watu wake. Lakini unaona vilitekwa vyote, sema vilitekwa vyote. Na lile sanduku lililokuwa na utukufu halikuwa na utukufu tena. Lile sanduku lililokuwa na utiisho halikuwa na utiisho tena. Lile sanduku lilikuwa linamwakilisha Mungu halikumwakilisha Mungu tena. Na kwa hiyo kile kitu ambacho kilikuwa wanakitazamia ya kwamba kitakuwa kinaonyesha ukuu wa Mungu hakikuwa na maana tena. Hii ni kitu maana yake nini? Hii kitu ina maana ya kwamba tunapokuwa Mungu ameondoka kwenye maisha ya watu wa Mungu, Unajua kila kitu ambacho tulidhani ndicho sababu ya nguvu zetu na neema tuliyopewa na upako tulionao na ulinzi tulionao na ushindi tulionao na ujasiri tulionao kinapoteza maana. Unajua hii ilikuwa ni mara ya kwanza, ilikuwa haijawahi kutokea kwamba mpagani asiyemcha Mungu anaweza akaligusa kwa mikono yake sanduku. Unapoona wanalia, unapoona wanaomboleza, ilikuwa ni big confusion. Leo hii mtu mfuga majini, mwabudu miungu, mpagani asiye na Mungu, wanabeba sanduku kama lililookotwa vile, wakaondoka nalo. Kwa unaelewa ya kwamba tunapokuwa tumepoteza uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, mafuta ya Mungu katikati yetu, vitu vyetu vya maana haviwezi kuwa na maana tena. Jamani amina eh? Jamani amina eh? Ni afadhali kuwa na Mungu bila majengo mazuri ya ibada kuliko kuwa na majengo mazuri ya ibada bila Mungu. Ni afadhali mtu aliyevaa nguo ya zamani iliyochakaa akiwa na Mungu kuliko ukavaa suti mpya kama niliyovaa mimi alafu hauna Mungu. Ni afadhali ukahubiri bila maiki lakini una Mungu kuliko kuwa na vyombo vizuri vya kuhubiria vya kisasa lakini hatuna Mungu. Yaani hivi vitu vyetu vyote vya maana ambavyo tunavyo, viti vizuri, majengo mazuri, ibada, mfumo mzuri na mambo haya ya kisasa ya kitaalam na modern, yote yanakuwa na maana tu kama Mungu yuko katikati yetu. Lakini tukimpoteza Mungu, hakuna kitu tulicho nacho ambacho kina maana. Iwe ni elimu zetu, iwe ni degree zetu, iwe ni mavazi yetu, iwe ni ndoa zetu, iwe ni sherehe zetu, iwe ni vikao vyetu, mfumo mzuri wa uongozi na mambo mengine yote yanapoteza maana kama tumempoteza Mungu. Lakini tukiwa na Mungu, kila kitu chetu hata kilicho kinyonge kinapewa uwezo wa ziada. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku ile Mungu amemtokea Musa, alikuwa na nini? Alikuwa na fimbo ya mkononi, fimbo ya kuchungia, fimbo ambayo hata mwenyewe alikuwa anaidharau. Kwa sababu hata wakati alipokuwa anakata hakujua kwamba hii fimbo siku moja itakuja kufanya maajabu. Angelikuwa anajua huenda angeichonga chonga vizuri. Alilikatakata tu fimbo kwamba si akalishika akatembea nalo. Lakini siku ile Mungu anamuuliza, una nini mkononi? Anasema sina kitu. Maana alikuwa haoni kama ana kitu cha maana. Mtu anashinda jangwani siku zote. Unajua hata nguo za mchungaji, unaelewa nguo za wachungaji. Ninaweza nikaelewa hata mavazi alikuwa amevaa. Bila shaka alikuwa anafanana na hali yake. Mtu ambaye amekaa miaka 40. Unaelewa alitoka kwao na miaka 40, anakutana Mungu ana miaka 80. Huyo mtu hajawahi kujenga hata nyumba yake ya kuishi. 40 years later hana uwezo wa kuwa na kibanda chake mwenyewe. Mtu wa miaka 80 bado anakaa kwa mtu. Wewe unajua huyo alikuwa amefuria kiasi gani? Miaka 80 hana kwake. Miaka 80 ni mkimbizi. Wewe unaweza kuona hali yake, yuko kule porini anachunga. Wewe fikiria, hebu piga picha. Mtu wa miaka 80 ameajiriwa ili apate chakula na aende akachunge. 8 years, mtu mzima anakutana na Mungu. Wewe unafikiri ule uzee wake ulikuwa mzee tena? Ni afadhali mzee mwenye Mungu kuliko kijana ambaye hana Mungu. Unamwona mzee huyu ana Mungu, kila kitu chake kilichukua sura mpya. Alikuwa mzee lakini hakuendelea tena kuwa kama mzee. Alikuwa na nguvu zimechoka lakini hakuendelea tena kuwa kama nguvu zimechoka. Alikuwa na kitu hakina maana mkononi, lakini ile fimbo, ukifuatilia ufunuo ule, Biblia inageuka inasema ile fimbo haikuendelea tena kuitwa kwa jina la Musa, iliitwa kwa jina la Mungu, ikaitwa fimbo ya Mungu. My God, my Lord. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mtu wa kawaida kabisa, Unaweza ukawa mtu wa kawaida kabisa. Unaweza ukawa mtu ambaye kila mtu anakudharau. Unaweza ukawa kila mtu anaweza akajua hata ulikotoka. Unaweza ukawa unajua hata namna ulivyosoma. Lakini nataka nikwambie, ukishakutana na Mungu, ukamvaa Mungu, alafu ukatunza yale mahusiano yako na Mungu, hauwezi kuendelea kuwa mtu yule yule. Never. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Lakini kwa bahati mbaya sana, watu hao walipoteza kile kitu kilichokuwa kinawapa thamani. Watu hao walipoteza kile kitu kilichokuwa kinawatambulisha. Watu hao walipoteza kile kitu kilichokuwa kinawapa nguvu. Watu hao walipoteza kile kitu kilichokuwa kinawapa jina. Watu hao walipoteza kile kitu kilichokuwa kinawatambulisha kati ya mataifa. Watu hao walipoteza kile kitu kilichokuwa ndio ujasiri wao. Watu hao walipoteza kile kitu ambacho kilikuwa kinafanya waweze kuwa wababe katikati ya mataifa. Mungu wetu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukisoma kwenye Agano Jipya, hata watu waliokuwa wanawafahamu wa Kristo walikuwa wanawashangaa. Wanasema, lakini hawa mbona ni watu wa kawaida sana? Yaani kwa kweli, yani tunavyowaelewa hawa ni watu wa kawaida sana. Ni watu wa kawaida. Alafu Yesu anajibu mahali, anasema unajua Mungu ndiye anavyopenda. Anawachukua watu wa kawaida, alafu anawafanya sio wa kawaida. Sasa hakuwachagua wenye hekima, hakuwachagua wenye elimu, hakuwachagua wenye nguvu, hawachagua wale wenye, aliyachagua mapumbavu ya dunia hii apate kuyaibisha yenye hekima. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Unapokuwa na Mungu, kila kitu kwako kinabadilika, kinachukua thamani ya kiungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nisikilize. Kabla sijaingia kwenye kina, kuna mambo nataka nikuwekee hapa vizuri. Watu wale walipopoteza utukufu wa Mungu, ikabudi. Unajua, nikagundua mambo matatu. Nikagundua mambo matatu. Jambo la kwanza ni kile kilio. Jambo la kwanza ni kile kilio cha wana wa Israeli siku ile walipopata taarifa ya kwamba sanduku limeondoka. Wale waliokuwepo jana, nilikielezea kile kilio hatua kwa hatua. Nilikielezea kile kilio hatua kwa hatua. Na jana nilikuwa na hoja moja tu ya kukieleza kile kilio cha kupoteza utukufu wa Mungu. Hicho. Lakini nilipotafakari maandiko vizuri, nilikuja kushangaa sana. Nilikuja kushangaa sana baadaye. Mimi nilidhani kile kilio kilikuwa ni kilio cha toba. Mimi nilishangaa sana nilipokuja kuangalia baadaye. Maana tunasoma kwenye sura hii ambayo tumeisoma leo, Samueli anawaambia hivi, kama mnataka kumgeukia Bwana kweli kweli, na kama mnataka kumtumikia Mungu wenu kweli kweli, iondoeni miungu iliyomo katikati yao. Yaani mimi nikashangaa sana. Akasema ama kumbe kile kilio hakikuwa kilio cha toba. Nikagundua aha, kumbe wakati mwingine sio kila kilio ni cha kumlingana Bwana. Wale mliokuwepo jana, nilikuwa na muda wa kutosha wa kukieleza uzito wa kile kilio. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka eh? Mpaka tukaogopa. Nilikuwa nikitazama sura za watu hapa, unaona wanaogopa kwa sababu ya namna kile nilivyokieleza kile kilio. Lakini cha ajabu hakikuwa cha toba. Hebu fikiria. Sisi tu ambapo tulikitafakari, tulilia hapa karibu saa 1:30 hapa. Alafu kumbe kile kilio bwana hakikuwa cha toba. Sasa maana yake nini? Kumbe kile kilio kilikuwa cha nini? Kilikuwa ni kilio cha masikitiko. Kuna tofauti kati ya kilio cha masikitiko na kilio cha toba. Andika hiyo. Kuna tofauti kati ya machozi ya masikitiko na machozi ya toba. Kwa sababu machozi ya masikitiko ni ile hali ya kujisikia vibaya.
Hali ya kujisikia nini? Vibaya. Na ni tabia ya dini. Roho ya dini ina tabia hiyo ikiwa ndani ya maisha ya mtu. Akifanya jambo baya atajisikia vibaya. Hata ukimuuliza unajisikiaje, atakwambia najisikia vibaya. Hata ungemuuliza umefanya nini, anaweza akakwambia nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu. Haya ndio mambo niliyoyafanya. Na anaweza akalia, lakini sio toba. Sio toba. Na miaka ile tukiwa kwenye dini, mnakumbuka tulipojisikia vibaya kwa sababu ya dhambi, tulienda kwa kasisi, tukamwambia kasisi, nimeiba bata la jirani yangu, nimezini, nimempiga mke wangu, nimeiba kazini. Anakupa dozi ya kukusaidia sio ubadilike, usiendelee kujisikia vibaya. Mnanielewa? Akakwambia hivi, hii dozi itakusaidia usiendelee kujisikia vibaya. Sasa kama wewe ukuwa kwenye ile dini kama niliotoka mimi, unaweza usinielewe. Lakini mimi miaka ile nilipokuwa nimejisikia vibaya, nikaenda kwa kasisi anisaidie, akanipa dozi. Moja wapo ya dozi aliyenipa aliniambia hivi, kasali ile sala ya mama yetu mbili, ukasali sala ya baba yetu moja, ukasali sala ya atukuzwe mbili. Hizo zinakutosha kwa leo. Alikuwa anaweza kukadiria tofauti, siku nyingine anaweza akakupa dozi nyingine, dozi nyingine, kutegemea na jinsi ambavyo umesikitika kiasi gani. Na kweli nilipoenda nikasali mama yetu ngapi? Mbili. Na baba yetu ngapi? Moja. Na atukuzwe ngapi? Mbili. Nilitoka pale ninajisikia nini? Vizuri. Lakini tabia yangu haikubadilika mpaka siku nimekutana na Yesu akaniokoa maisha yangu. Unanielewa? Mfano wake ni kama unapoenda hospitali, unaumwa malaria, badala ya kwenda hospitali ambako ungelienda kuchunguzwa maabara, wagundua ya kwamba una tatizo la malaria, wewe ukaamua kwenda kwa nini? Pharmacy. Si ndivyo watu wanavyofanya? Ukaenda ukamwambia hivi, nasikia kichwa kinaniuma sana, nasikia mwili unatetemeka, nasikia kichefuchefu, ni kama nimepoteza nini, hamu ya kula, joint zinauma na kadhalika na kadhalika. Mnajua nyinyi malaria inavyofanyaga, kila mtu ana namna yake. Sasa badala ya kukuambia ili tuweze kujua kwamba hii ni malaria, lazima tukuchukue vipimo maabara tuithibitishe hii ndio, kwa sababu yako matatizo yanayofanana na malaria mengi. Utampa mtu dozi isiyo ya kwake, lakini kwa sababu tunataka shortcut, unamwambia nipe Panadol, anachukua anakupa, anakuambia Panadol zinanywewa mtu mzima 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni. Unaenda unameza 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni. Na kwa kawaida Panadol ina tabia ya kushusha homa. Kwa hiyo ukisha kunywa Panadol inashusha nini? Homa. Hivi ukishusha homa, kama kweli una malaria, malaria inakuwa imeondoka. Kwa tulipopewa zile dozi zilitusaidia kushusha nini? Homa ya kiroho. Ukaacha kujisikia nini? Vibaya. Lakini tatizo lilibakia pale pale. Sio kila kilio ni nini? Ni toba. Kwa sababu toba lazima mtu akutane na nguvu ya Mungu mwenyewe aliye hai, ambaye ataingia ndani ya mtima wa moyo wa mwanadamu, akarabati aliyobomoka kule ndani, akupe maisha mapya. Kama mtu mmoja ananielewa aseme amina. Ndio maana lazima uokoke. Utapata vitu vyote unavyotakiwa kuvipata, havitaweza kukupa nguvu ya ushindi. Watu hawa baada ya kilio kile chote, tunashangaa bado wana maastoreshi na bado wana nini? Na masanamu, bado wanaabudu miungu. Walilia lakini hawakutubu. Hiyo ni kumbe ya kwanza. Mimi kwenye notes zangu hapa nikaandika kumbe, yani nimeandika kwa herufi kubwa kabisa, kumbe. Sio kila kilio ni toba.
Jumla ya miaka ambapo sanduku la Bwana lilikuwa nje ya mahali pake, yani katikati ya watu wa Mungu, ilikuwa ni zaidi ya miaka 20. Hapa kwenye fungu la maandiko la leo tumeona ni miaka 20. Lakini lilikuwa kati, maana lilienda Ufilisti miaka 7. Tunapoona hapa liko kwenye huu mji mdogo huu, lilikuwa tayari limeshakaa Ufilistini miaka 7. Na lilipokuwa linaingia kwenye nchi yao likaisha mipakani miaka 20. Kwa hiyo halijarudi mahali pake kwa miaka mingi sana. Hilo ni jambo lingine ambalo nilikuwa nataka nikutazamishe. Na ni kwa nini lilipofika mipakani halikuweza kurudi mahali lilipokuwa linatakiwa liwe? Ni kwa sababu Mungu alikuwa yuko tayari, lakini watu hawakuwa wako tayari. Tunasoma katika Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Maandiko yanasema hivi. Samueli wa kwanza 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Maandiko yanasema, basi Bwana aliwapiga baadhi ya watu wa Beth-Shemesi kwa sababu wamechungulia ndani ya hilo sanduku la Bwana, wapata watu 70 na watu 50,000. Watu 70 na watu 50,000. Nao watu wakalalamika kwa kuwa Bwana amewapiga watu kwa uuaji mkuu. Nao watu wa Beth-Shemeshi wakasema, ni nani awezaye kusimama mbele za Bwana huyu Mungu mtakatifu? Naye atapanda kwenda kwa nani kutoka kwetu? Nao wakatuma wajumbe waende wenyeji wa Kiriath Yearim kusema, Wafilisti wamelirudisha sanduku la Bwana, basi shukeni mkalichukue. Ndipo tunakunda kwenye lile fungu la leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa yuko tayari, lakini watu walikuwa hawako tayari. Tunaposema tunautaka uamsho katikati yetu, siku zote Mungu yuko tayari. He is more than ready. Siku zote Mungu yuko tayari. Mara zote sisi ndio tunakuwa na changamoto ya kutokuwa tayari kuhendo utukufu wa Mungu unaporudi katikati yetu. Na Bwana atusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tutazame mambo 10 yaliyosababisha Ikabodi itokee. Mambo 10. Jambo la kwanza, mambo 10 yaliyosababisha Ikabodi itokee. Jambo la kwanza, Ikabodi inatokea dhambi inapoendekezwa katika maisha ya watu wa Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ikabodi inatokea wakati dhambi sio inapofanywa, inapoendekezwa. Sasa mimi nimekaa Zanzibar miaka mingi sana, matumizi ya maneno ya Kiswahili kwangu yana uzito tofauti katika neno linalofanana sana. Kuiendekeza dhambi na kufanya dhambi ni maneno mawili tofauti. Ninasema hivi, Ikabodi inatokea wakati dhambi inapoendekezwa katikati ya nini? Ya watu wa Mungu. Jamii hii ya watu wa Mungu iliendekeza dhambi. Unanisikia mtu wa Mungu? Na tatizo, ingawa ni tatizo, lakini tatizo si kwamba kama tunavyoweza kusema leo ya kwamba kuna uzinzi, ya kwamba kuna uongo, ya kwamba kuna wizi, ya kwamba kuna kukosa uaminifu na kadhalika na kadhalika. Hilo ni tatizo, lakini sio tatizo kubwa kama tatizo la kukataa tatizo. Nasema mambo haya ni tatizo, lakini sio tatizo kama tatizo la kutokutambua tatizo. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Tatizo la kutokutambua tatizo La kutokukubali tatizo kwenye lugha ya Agano Jipya inaitwa unafiki. Unanielewa? Unanielewa? Yesu akasema haya kwenye Injili ya Yohana sura ya 9, alipoponywa yule kijana aliyekuwa kipofu, alipokutana na Wayahudi alisema maneno ambayo kwa kweli yanatoa tafsiri ya unafiki ni kitu gani. Tuko pamoja? Yohana 9:39 mpaka 41, Biblia inasema Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Sio kama ninatumia lugha ngumu, sio kama na communicate kwa lugha ngumu. Mungu wetu atusaidie sana. Unajua, ukimkuta mtu ambaye ana tatizo la minyoo, ameenda hospitali akapimwa na daktari, analetewa majibu na kutoka maabara, anamwambia, bwana mkubwa, tumepima cheti chako kinaonyesha ya kwamba una tatizo la nini? La minyoo. Yule mtu mzima akasimama akamwambia daktari, unajua tuheshimiane, mimi nina mke na nina watoto watu wazima, wengine wako vyuo vikuu. Mimi sio mtoto wa jana, mimi mtu mzima. Huwezi kunikosea adabu mimi. Magonjwa mengine yote hayapo mpaka umepima unaniambia mimi na minyoo. Sasa sitaki. Ebo, unaniambiaje mimi na minyoo? Huyu anataka kupona huyu. Sasa tatizo la kukataa na minyoo na tatizo la minyoo lipi kubwa? Tatizo la kukataa. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ndio ilikuwa dhambi ya anguko la watu wa Mungu wakati Yesu amelikuta taifa la watu wa Mungu wakati wa ujio wake. Ni kwa nini hawamuelewi? Ni kwa nini wanamkataa? Ni kwa nini anapambana na viongozi wa dini? Ni kwa nini anapambana na dini iliyokuwepo wakati ule? Ni kwa nini anapambana na Mafarisayo? Ni kwa nini anapambana na Wasadukayo? Ni kwa nini anapambana na waandishi? Ni kwa sababu wanakataa kuambiwa nini? Ukweli. Hawautaki ukweli. Na kwa hiyo wanapozungumza vitu vya rohoni wanavizungumza kana kwamba ni sehemu ya maisha yao. Wanapoimba vitu vya rohoni wanaimba kana kwamba ni sehemu ya maisha yao. Wanapofundisha vitu vya rohoni wanavifundisha kana kwamba ni sehemu ya maisha yao. Wanapovisimulia vitu vya rohoni wanavisimulia kana kwamba ni sehemu ya maisha yao. Wakati wanaposema ni kitu kingine, wanachokiishi ni kitu kingine. Wanajulikana ya kwamba wanini? Wanafiki. Na kama kuna jambo linalitesa kanisa lolote lililopoa, sio uzinzi, sio wizi, sio uchawi, sio ulevi, sio ubakaji, sio unyang'anyi, ni unafiki. Niwe radhi kwa maneno magumu. Mungu anasema na kanisa la Laodikia ambalo ni kanisa la saba kwenye yale makanisa yaliyoko kwenye Ufunuo, anasema unajiona una nguo, unajiona una macho unaona. Laiti ungelikuja kwangu nikakupa dawa ya kupaka macho yako upate kujiona ulivyo, na kupata nikuvike nguo upate kufunika utupu wako. Kwa sababu unadhani una macho lakini huna macho. Unadhani umevaa lakini kumbe unatembea uchi. Ngoja nikwambie kwa lugha ngumu. Kule kwetu Morogoro kuna watu fulani waliwahi kutembea, baba na mke wake na watoto wake, watu wazima kabisa, barabarani. Sijui wameambiwa nini na mganga. Mliona kwenye mitandao eh? Wangapi waliona? Mchana kweupe, baba ametangulia mbele, Wamefuata mama, wamefuata watoto na mabinti, watu wazima, hawana hata nguo moja. Utupu wa mtu mzima unatisha. Wanatembea kabisa, wamekaa single line ile, wanakwenda na wanaamini hakuna mtu anafanya nini, anawaona. Watoto wakaanza kulalamika, kumbe watu wanawachukua video barabarani, watu wametoka barabarani wanawachukua video. Ilitokea Matombo hiyo. Na unamwona mama anawaambia hivi, usiwatazame watu. Sasa nisiwatazame watu wakati maana vilikuwepo vitoto vya chini ya miaka 10 na 10 na hapo unaviona kabisa vinapata shida. Sasa tunatembeaje uchi? Wale ndio wamekomaa, maana yamekubua hiyo, anasonga mbele tu katikati ya mitaa. Uchana kwa upe. Kupoa ni kubaya. Kupoa ni kubaya. Sasa kupoa, unaona watu hawanioni. Unaona watu hawanioni. Kumbe watu wanakuona. Unaona watu wamejaa barabarani wanawatazama. Wewe unaona tu hamna, hawanioni. Jambo lililowatesa watu hawa sio kwamba Mungu hakuwaonya. Tunapoiona Ikabodi, sio kwamba Mungu hakutangulia kukionya kizazi hiki, sio kwamba Mungu hakutangulia kuiona jamii hii. Ilitangulia kuonywa, lakini ilikataa maonyo, ikasababisha Ikabodi. Moja ya jambo ambalo linamuondoa Mungu katikati ya watu wake ni watu wanapokataa maonyo. Hilo ni jambo la kwanza tumeliona. Twende jambo la pili. Jambo la pili, ni nini kinasababisha Ikabodi? Kitu cha pili kinachosababisha Ikabodi, Mungu akaondoka katikati ya watu wake, ni hiki. Jambo la pili, tuko pamoja watu wa Mungu. Jambo la pili. Jambo la pili ni Ikabodi inatokea wakati uzembe unapoendekezwa katika maisha ya watu wa Mungu. Uzembe. Sizungumzi sasa dhambi, nazungumza uzembe. Uzembe unapoendekezwa katika maisha ya watu wa Mungu. Neno hili uzembe, labda nisamee nitumie neno la Kiingereza, lack of seriousness. Lack of seriousness. Mungu ni Mungu serious kwenye kila jambo lake. Yaani kama unataka kutembea na Mungu, kama unataka Mungu awe rafiki yako, kama unataka Mungu awe Mungu wako, kama unataka Mungu awe mtetezi wako, kama Mungu unataka awe sehemu ya maisha yako, Mungu wetu ni Mungu serious. Ni ngumu sana kutembea na mtu serious kama we mtu hukuchagua kufanana naye. Kwa hiyo kulikuwa na uzembe mwingi. Na kama kuna jambo moja linatusumbua sana sasa hivi ni uzembe. Yaani kama kuna kitu kinatutesa sasa hivi ni uzembe. Kuna uzembe mwingi sana. Na Mungu watu wakiendekeza uzembe, Mungu anashindwa kukaa katikati ya watu wa namna hii. Watu hawa walikuwa wamejaa uzembe mwingi sana. Unaona uzembe kila mahali. Nenda kwenye idara zetu, nenda kwenye mahudhurio yetu ya ibada, nenda kwenye maeneo mengi tu, kuna lack of seriousness. Nimekaa kwenye jamii ya Waislamu, umefika wakati wa ibada, sio una milioni 5, milioni 6, una 30 milioni cash mlangoni mwa mtu ambaye anauza duka. Sio milioni 5, milioni 6, 30 milioni. Na ni saa ya swala, anaondoka, anakuacha na milioni 30 yako hapo. Unanielewa? Akishatia udhu. Sasa kama hujui udhu, mimi sitaki kutumia muda huu kufafanua udhu ni nini. Lakini akishaamua ya kwamba ninaenda wapi na una hela zako mlangoni hapa, anakuambia baki nazo, na ana maneno, hakuachi. Anasema riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, akipenda atanipa, nisubiri na kwenda swala, nikimaliza nitarudi, na utakaa hapo. Yuko tayari kupoteza 30M kwa sababu ya Mungu anayemjua. Alafu unataka katika hali yetu hii ya uzembe tumconvince huyu ya kwamba tuna Mungu serious, atakuelewa?
Na kuuliza atakuelewa? Huyu mtu ambaye anaweza kuacha milioni 30 mezani anakwenda kuabudu, na wewe ambaye anakutembelea dada yako unaacha ibada, na unaona akitoka kule namna anavyokwenda ibadani hana story, kwa sababu ameweka nia na kwenda kuonana na Mungu. Ameweka nia, akifika hana story, anakwenda kwa ajili ya jambo lililompeleka. Nyinyi Wakristo wenzangu, we need to learn ya kwamba Mungu wetu ni serious kabisa. Yaani kama tunaendelea kumpeleka peleka Mungu kienyeji hivi, tutabakia na mapambio na makelele na ngoma nyingi na magitaa na majengo mazuri, lakini hatutaona utukufu wake. Bwana Yesu atusaidie. Hivi kweli umefika hivi kuna haja ya kubandika tangazo kwenye nyumba za ibada, zima simu? Hivi kweli kuna sababu? Hivi Roho Mtakatifu anaposhuka katikati yetu akakuta kuna matangazo wanaambiwa wa Pentekoste zima simu. Hivi unaelewa ninachokiongea? Hivi kuna sababu, yani katika umri ulionao, yani katika umri ulionao una sababu ya kuambiwa wahi ibada, wahi ibada. Hivi kanisa hili kwa umri lililotembea lina haja kuletewa nyaraka na Paulo tena ya kwamba acheni story kanisani, ibadani, mheshimu ibada. Kwa hiyo ni uzembe. Mahali palipo na uzembe mwingi, Mungu anajiondokea zake. Si kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo moja ya jambo lililomuondoa Mungu katikati ya watu wale ni uzembe, lack of seriousness. Hebu nikuulize mtu wa Mungu, katika jambo unalolifanya, are you serious? Are you serious? Nilikuwa nafundisha mahali watumishi wa Mungu, nikawa nawaambia hivi, unapoiona hii neema nilionayo, unajua gharama ninayokula? Unajua ninaingia ibadani saa ngapi mimi? Na kama kuna watu wanachelewa ibadani ni wale wanaokaa karibu na kanisa, sio wanaokaa mbali. Wale wanaokaa mtaa wa pili, wanaokaa mtaa wa tatu, wanaopanda daladala moja, hao ndio wachelewaji wakubwa. Wanaingia ibadani wakati ibada imeshaanza Jumapili. Na atakwambia nina mtoto nanyonyesha, nina mtoto sijui anafanya nini, nina watoto sijui wakufanyaje. Kwani walio na watoto wengine wanao ibada wanafanyaje? Ni lack of seriousness. Unaelewa mtu wa Mungu? Unaelewa mtu wa Mungu? Mimi Waislamu wamenichallenge sana. Nilikuwa ikifika saa ya swala hakuna aliyechelewa. Kama wanachelewa labda wa huku bara. Lakini kuna unakuta line ya kwanza iko full, line ya pili iko full, line ya tatu iko full, line ya nne iko full, line ya tano iko full, line ya sita iko full, na huwezi kuona wengine wanaingia kwa kuchelewa. Hakuna. Lakini sisi watu wanaingia kuingia kwenye ibada mpaka mhubiri anaita altar call, watu bado ndio wanaingia. Na anaingia hana habari, anafika ndo kwanza anazimia simu yake kanisani. Utafikia alisahau kwamba simu ndio anaangalia angalia na simu inaenda, unashangaa anashika tu, niko ibadani, niko ibadani. Halafu miaka 13 ya moto. Ngwere ngwere. Aya. Haya mambo yalimuondoa Mungu katikati yao. Ni kitu gani unacho, ni huduma gani ulionayo? Ni kiongozi wa idara? Ni kiongozi wa zoni? Ni mtu unayefungua nyumba ya ibada? Ni mlinzi wa kanisa? Ni mtu unayesafisha choo? Ni mtu unayepanga viti? Ni kitu gani unachofanya? Ni mhubiri? Ni mwalimu? Ni mwinjilisti? Hivi Mungu anaposema ninataka seriousness, kwa sababu seriousness ndicho kiota nacho kinachoweza kunifanya mimi nikakaa. Hivi anaweza kukiona kwenye moyo wako, kwenye maisha yangu. Maana nakuwa kama na hukumu vile, lakini nataka nikwambie kitu kilichomfanya Mungu akaondoka katikati ya watu wa Mungu wa wakati ule. Kitu fundishe hivyo, Mungu ndiye yule, ni jana na leo na hata Hajabadilika. Unataka Mungu makini, uwe na wewe mtu makini. Mtu mmoja aseme amina. Niondoke hapa. Jambo la tatu, Ikabodi inatokea wakati mambo ya kiroho yanapopuuzwa katika maisha ya wacha Mungu. Ikabodi inatokea wakati mambo ya kiroho yanapopuuzwa katika maisha ya watu wa Mungu. Unajua, ukipuuza mambo ya kiroho, tafsiri yake ni kwamba unamfanya Mungu kuwa mpuuzi. Mungu anirehemu kwa maneno haya, maana sina namna nyingine ya kulifanya hili jambo lisikike na lieleweke. Mtanisamehe watu wa Mbagala. Jamani, amina. Unaweza ukaelewa ndio maana Mungu akipuuzwa analazimika kuinua kizazi kingine. Hujasikia nilichokisema? Yaani ukimpuuza Mungu analazimika kuachana na wewe kabisa. Anashughulika na kizazi kingine. Ndio maana wakati mwingine ni afadhali kushughulika na watu ambao hawamjui Yesu kabisa, hawajawahi kukutana naye, kuliko kushughulika na mtu anayesema mimi nina Mungu, mimi nimejaa Roho. Anakutajia tarehe ya kuokoka, anakutajia tarehe ya kubatizwa, anakutajia tarehe ya kujazwa Roho Mtakatifu, anakutajia tarehe ya ana diary, lakini hana Mungu. Ni afadhali kukutana na mwizi wa mtaani, kibaka wa mtaani, mchawi wa kule porini, mfuga majini kule, ukaanza kumweleza habari ya ukuu wa Mungu, akajitutumua na miungu yake, ikapigwa yote, ikasambaratika, akabaki mweupe, akasema Jehova ndiye Mungu. Afadhali huyu kuliko kukutana na mtu anayekuambia mimi nina Mungu wakati amemwacha. Yaani kushughulika na kanisa ambalo limemwacha Mungu ni kazi, ni ngumu sana, kwa sababu wanajua technicalities za kiroho zote. Wanajua kunena kwa lugha, wanajua kuomba, wanajua kufunga, wanajua kulia, mpaka ukaamini ya kwamba hawa Mungu amewagusa. Kumbe hamna kitu. Mastoreshi yako pale pale na mamiungu yako pale pale, watu wako vile vile. Tusitazamane hivyo. Masomo ya uamsho ni magumu kama hivyo. Sasa mimi nifanyeje? Maana watu wananitazama utafikiri wasema wewe baba umetoka wapi? Sasa mimi nifanyeje? Somo ni uamsho. Sasa uamsho maana yake nini? Wewe unafikiri Waswahili walikosea, wanasema usimwamshe aliyelala. Kwa hiyo niwe radhi kwa maneno magumu haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Mungu anirehemu. Katika kipindi ninachomlilia Mungu, mimi namlilia Mungu nisije nikawahubiri wengine mimi nikakataliwa. Kwa sababu kuna kukataliwa. Nasema kuna kukataliwa. Mpendwa, kuna kukataliwa. Mtumishi wa Mungu, kuna kukataliwa. Kila ajidhaniaye amesimama. Malizia. Jambo la nne. Jambo la nne. Ikabodi inatokea wakati watu wanapomdharau Mungu na kusahau alikowatoa. Ikabodi inatokea watu wanapomsahau Mungu, au tunasema wanapomdharau Mungu na kusahau kule alikowatoa. Kila mmoja na ushuhuda wake, ametoka kwenye jamii ya aina gani na kwenye maisha ya aina gani, ametokea wapi. Kila mtu ana ushuhuda wake namna alivyokutana na Mungu, na mimi ninao wa kwangu. Lakini ukisha sahau Mungu amekutoa wapi, utadharau matukufu yaliyomiminwa na Mungu katika maisha yako. Hutayapa thamani. Hawa watu Wana historia ya utumwa hawa. Sio miaka mitatu, miaka mitano hawa. Wana historia ya utumwa wa miaka mamia hawa. Ili mgharimu Mungu shughuli sio ndogo ya kupiga miungu ya Misri mpaka iwaachie. Leo wako kwenye nchi yao wenyewe, wamesahau. Wanarudia tena masanamu. Wanarudia tena maashtoreshi. Ni kitu cha ajabu sana. Yaani kama kuna vitu sasa hivi viko makanisani na ni ngumu. Unajua wakati mwingine makanisani humu ni ngumu kupata wezi, kwa maana hasa ya mwizi anaenda anavunja jumba ya mtu anachukua kitu. Ni ngumu. Lakini simu hazipotei makanisani. Unasikia jamani, simu imedondoka. Na tukitazamana hapa ni watu tunaofahamiana na ni wapendwa. Simu imepoteaje kanisani katikati ya wapendwa? Inapoteaje? Siku moja ikapotea simu kanisani nikiwa madhabahuni na upako unatembea. Mungu anirehemu. Nikatamka maneno mabaya. Nilitamka maneno mabaya. Yaani yule mtu alijua anakufa. Nikasema msishughulike naye kwa sababu uhai wake umebakia kidogo tu. Nyosha mikono yako juu. Alidondosha ngoja. Nikasikia mchungaji, simu imepatikana. Ama jamani. Na nadhani Mungu angemfanyia kitu kibaya kabisa. Mtu kama na njia zake mbaya aache. Na mtu aseme amina. Nakwambia ukweli, mtu kama ana njia zake mbaya na aache. Mungu huwezi kumdharau. Biblia inasema atakaye mdharau Mungu atahesabiwa kwa si kitu kwake. Atakufutilia mbali kabisa au utakuonekana kabisa. Sasa unaona wale watu jinsi wanavyoaibika, wanavyodhalilishwa, wanavyopigwa. Kwa hiyo jambo la nne tunasema Ikabodi linatokea wakati watu wanapomdharau Mungu, wanaposhindwa ku appreciate. Na unajua watu wakishindwa kuthamini kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yao, wanakuwa hawana shukurani. Wanakuwa hawana nini? Hawana shukurani. Atanung'unika kila kitu anachokiona. Atamnung'unikia mchungaji, atamnung'unikia mama mchungaji, atanung'unikia viongozi, yani ananung'unika, atanung'unikia mumewe, atamnung'unikia mke. Ananung'unika kila kitu, ni manung'uniko. Mpaka watu kukaa karibu na mtu huyu inakuwa shida, kwa sababu halimtoki jambo lililo jema. Unajua kuna watu sasa hivi unaogopa hata kuwapigia simu, kwa sababu ukisema halo inayofuata anakupa habari za manunguniko, kila kitu kibaya. Unafikiri kwa nini sasa hivi hatutembeleani? Kwa sababu unaogopa, unaenda nyumbani kwa mtu, ulienda na kiroho chako cha 90%, unarudi na negative. Amekwangua mpaka amemaliza, kwa sababu unashindwa kujibu. Lakini kadiri unavyosikia yale mambo mabaya, unavyosikia yale mambo ya ovyo, unavyosikia mambo ya watu, mpaka unakufa ukiwa pale, inabidi urudi tena uende kusema Mungu nisaidie. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa ananieleza habari ya mtumishi ninayemheshimu, ninayemfahamu, mtumishi ninayemheshimu, ninayemfahamu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Mtu mmoja akaanza kunieleza habari zake, yani alinieleza mpaka sasa bado nazidi kujikarabati. Mungu anirehemu. Kwa sababu ukimwangalia unasema hey. Kuna watu wanaua wenzao, wana habari mbaya tu za watu, mpaka akiingia nyumbani kwako inabidi msihi Mungu amsaidie yasimtoke. Amejaa habari, yani ni mifupa na makaburi yamejaa kwenye moyo. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu, yapate kumfaa anayesikia. Baba, na kawaida unajua hauwezi kutoa munyu kama ndani hakujajaa nini? Maana yanamtoka mtu yaliyojaza nini? Moyo wake. Sasa Mungu anakaaje kwenye maisha ya mtu ambaye amejaa maroho hayo?
Yaani maroho hayo kwenye moyo huo, Mungu anakaaje kwenye moyo wa namna? Mungu ana enjoy vipi atmosphere hiyo? Ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi anasema lolote likiwepo jambo jema, lolote lililo zuri, lolote lenye kupendeza, lolote lenye kutia moyo, lolote lenye kuinua, lolote lenye kujenga, anasema yatafakarini hayo. Lakini shetani anageuza yale maneno. Likiwepo baya lolote, uzushi wowote, ukiwepo mkosi wowote, ikiwepo laana yoyote, ikiwepo tukio lolote, ikiwepo kichaa chochote, yatafakari. Kwa hiyo unakuwa wewe unaokota, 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 alafu unaenda unageuza Wafilipi, unaanza kuua watu, naua watu, naua watu. Habari. Ndio maana angekuwa hapa amekuja mchawi, ndiye anatoa ushuhuda, wala hafundishi jinsi ambavyo alikuwa wa pili kutoka kwa shetani, na jinsi ambavyo alikula nyama za watu, na alivyoruka kwenye nyungo, na alivyopindua magari na kumwaga damu, na akasema kesho naendelea na ushuhuda. Ukumbi hautoshi. Ni kweli si kweli? Kwa nini anazungumza mambo ya wapi? Ya kuzimu. Lakini neno linasemaje? Yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Sasa unapoona tunafurahia sana hayo maroho, hayo mapepo, hayo mamizimu, hayo mashetani, yani wakati wa masimulizi ya mashetani na majini na maroho hayo, hata wakulala hayupo, unamwalika mpaka na mwenzako. Lakini tunaposema habari za mfalme wa mbinguni, yani kumwambia jirani yako tu kwamba kuna semina kanisani, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mungu atusaidie, Mungu atuponye, Mungu atukarabati, Mungu atutoe mahali, Mungu atupe hatua, Mungu atufundishe, Mungu atuhitimishe, Mungu akuponye, Mungu aniponye, Mungu akuponye, Mungu akuponye, Mungu anisaidie. Sasa unakuta haya mambo tunapambana nayo, Mungu aturehemu. Na mwingine anasema mimi sihusiki, hayo sio yangu. Yaani amekaa semina tangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka anamaliza anasema semina haidanigusa popote. Kwa kweli pole ndugu yangu. Wasukuma wana maviazi fulani wanaita masiepo, waliniambiaga wenyewe. Sasa wewe kama hujakaa kijijini unaweza usiyafahamu. Kila kabila wana majina yake. Yaani kuna namna likiviazi lile lilikuwa lina namna likikaa, ukilichomoa kabla kuna kitu fulani linafanyika. Alafu unavuna viazi, kuna viazi vinabaki. Sasa ukienda ukachukua lile, ukatumbukiza kwenye, utamaliza kuni shambani. Unachochea. Unakuta ukilibonyeza linafanya ligumu. Usiwe lisiepo. Mpendo, moto wa Roho Mtakatifu unapopita uachie ukarabati kila eneo, ukutengeneze, uive, uwe aina ya mtu yule ambaye Bwana anataka uwe. Jina la Bwana Mungu wetu libarikiwe. Badala ya kugombana na daktari, kumwambia daktari unanikosea adabu, mimi mama mtu mzima kabisa na mume wangu, alafu unaniambia na minyoo. Acha vipimo vifanye kazi. Mwambie jirani yako, acha vipimo viseme. Wewe nyamaza, acha vipimo viseme. Nyamaza, sio kazi yako kusema. Ni saa ya kipimo cha neno la Bwana kusema, kumulika, maana ni kioo. Mtu mmoja wa Mungu aseme amina. Mtu mmoja wa Mungu aseme amina. Twende namba 5, kilichosababisha Ikabodi. Ikabodi. Namba 5. Namba 5. Ikabodi inatokea wakati watakatifu wanapomzoea Mungu na kumfanya ni kama mtu wa kawaida sana. Ikabodi inatokea wakati watu wanapomzoea Mungu na kumfanya kuwa mtu wa kawaida, ni kama mtu wa kawaida sana. Nina mchungaji Marwa, ulijuaje kama hawa watu walimzoea Mungu wakamfanya kama mtu wa kawaida sana? Sinaona tu. Kwani walikufa watu wangapi siku ile wakati wanachungulia lile sanduku? 50,070.
Watu kwa lugha ya Biblia inasema 70 na watu 50,000. 70 na watu 50,000. Wana nini? Wanachungulia waone kwani Mungu humu huwa anafananaje. Hayo si ni mazoea kumzoea Mungu kupita kiasi. Wale watu wa Zanzibar wana msemo hivi, ukimzoea mbwa kupita kiasi utaingia naye. Sasa na misemo ya huko, maana nimekaa miaka mingi huko. Miaka 18 sio kidogo. Unajua ukimzoea hata mumeo kupita kiasi utamkosea adabu. Mumeo ni rafiki yako, lakini ni kiongozi wa familia. Ukimzoea kupita kiasi utamkosea adabu. Mkeo ni pendo la moyo wako na ni zawadi kwa Mungu kwenye maisha yako. Naye ukimzoea kupita kiasi utamfananisha na wanawake wengine wa mtaani, utamkosea adabu. Unaweza ukawa na bosi mzuri ambaye ni mkarimu, anasalimia watu, ni mtu wa karibu na watu, anachangamana, na ukatake for granted, ukasahau ya kwamba ni nani? Ni bosi wako. Ukimzoea kupita kiasi inakula kwako. Mungu ametupa wachungaji, Mungu ametupa wapako mafuta. Unajua mchungaji ni mtu ambaye unaweza ukaanguka kifuani kwake ukalia, ukamweleza shida zako. Kuna watu kwa sababu mchungaji ni mtu ambaye anapenda kuwa mtu wa kawaida, kama Yesu alivyokuwa anapenda kuwa mtu kuwa wa kawaida, akae karibu na watu. Kuna watu hawaelewagi, wanamzoea mpaka wanapita kiasi. Na ukimzoea mchungaji kupita kiasi, anakuwa wa kawaida kwako. Kuna vitu angelitamka na ungesema Mungu kasema, lakini kwa sababu umemzoea unasema kuna wakati mchungaji anakuwa yeye na kuna wakati anakuwa ni wa Mungu. Kwa sababu huelewi kwamba unaweza ukawa umetoka huko nyumbani, umeenda zako kazini, ukakutana na barua mezani, na barua imekuambia ya kwamba umepoteza kazi na haki zako zote. Ukajikuta unakuja kwa baba mchungaji, una machozi mwa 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 mwa. Unafika tu hapa, Mungu anaweka kitu kwenye moyo wa mchungaji. Anakuambia hujafukuzwa kazi, barua hii nimeifuta kwa damu ya Yesu, rudi kazini. Sasa inategemea mchungaji kwako ni nani. Kama ni mtu yule ambaye ulikuwa unacheka mpaka unamgonga, yaani wewe jamani mchungaji, simzoee mtumishi wa Mungu namna hii. Utapoteza vitu. Kuna mahali alitakiwa kufuta talaka yako, lakini hataweza kwa sababu umemzoea. Hii anointing haiwezi kufanya kazi kwenye mazoea. Kuna wakati angelitamka neno kansa ingetoka, lakini kwa sababu haiwezi kufanya kazi kwenye mazingira ya atmosphere ya mazoea. Biblia inasema hivi, Yesu hakufanya miujiza mingi kwao kwa sababu ya nini? Walimzoea. Wanasema alikuwa seremala hapa, tunamwona watu wamemjalilia, wengine wanaomba, wanataka stuli zao, wengine wanataka meza zao, wengine wanapiga kelele. Sasa eti leo mwana wa Mungu. Jamani, mwana wa Mungu anakuaga hivi? Mama yake tunamjua, baba yake tunamjua, wakajikwaa. Kwa nini? Walimzoea. Simzoee sana mpako mafuta wa Mungu. Nasema usimzoee sana mpako mafuta wa Mungu. Nasema usimzoee sana mpako mafuta wa Mungu. Nasema usimzoee sana mtu wa Mungu. Usimzoee sana. Anaweza akawa rafiki yako, anaweza akawa jirani yako, anaweza akawa mume wako, anaweza akawa mjomba wako, anaweza akawa vyovyote atakavyokuwa, lakini ana mafuta ya Mungu aliye hai katika maisha yake. Sasa kama watu hawa waliobeba mafuta ya Mungu wanayo hiyo neema ambayo hatupaswi kuwazoea kupita kiasi. Huyo mwenyewe mzee wa siku. Hivi mzee wa siku iweje? Mzee wa siku iweje? Sema Bwana Yesu tusaidie. Nagundua ya kwamba kutembea na Mungu kunahitaji umakini zaidi. Mungu akawaambia Wayahudi, kwa namna mlivyo, mimi siwezi kutembea na nyinyi.
Kwa sababu mimi nikikaa na nyinyi hata dakika hii mtapata hasara. Tumechagua kuokoka, tumechagua kumpenda Mungu, tumechagua fungu lililo zuri, tujue namna ya kutembea na Mungu huyu. Jamani, amina. Wewe ambaye umechagua kuwa mtu wa Mungu, umechagua kuokoka, umechagua kumwisha Mungu, ujue umechagua kutembea na Mungu wa aina gani. Huyu Mungu sio sawa na hirizi, huyu Mungu sio sawa na kaburi, huyu Mungu sio sawa na tambiko, huyu Mungu sio sawa na miungu, huyu Mungu sio sawa na miungu ya watu wengine. Ni zaidi ya miungu umewahi kuijua. Ni Mungu mtukufu sana, ni Mungu mtakatifu sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Naomba nimalizie. Ikabodi namba 6 inatokea wakati Mungu, inatokea wakati viongozi wa kiroho wanaposhindwa kusimamia nafasi waliopewa na Mungu. Unamuona mzee Eli yuko very loose. Na Mungu akamwambia, sikiliza Eli, hii kitu sio sawa. Eli naye akaenda akaongea na watoto wake, anaambia wanangu, hii kitu sio sawa. Mnaharibu ibada. Huu ugomvi huu sio kati yenu na mimi, ni kati yenu na Mungu. Ingekuwa kati yenu na mimi au na mtu mwingine, tungeweka mtu akae kati ili tufanye nini? Awapatanishe. Hivi ni nani atakayesimama kati yenu na Mungu? Nyie acheni huu mchezo. Mungu alipokuja kumtandika kiongozi alisema nini? Alisema ulikuwa una uwezo wa kuwazuia. Kumbe kuna tofauti ya kuwakemea watu na kuwazuia watu. Ndio nikaogopa zaidi. Nikasema kumbe sisi ambao tuna jukumu la uongozi, Mungu atataka kwetu zaidi kuliko atakavyotaka kwa watu wa kawaida. Nasema Mungu atataka kwetu zaidi kuliko atakavyotaka kwa watu wa kawaida. Nasema Mungu atataka kwetu zaidi kuliko atakavyotaka kwa watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani muda uliobaki twende mbele za Mungu. Alafu mwambie Mungu, nilipaswa kuwa makini zaidi na mwangalifu zaidi kuliko nilivyofanya. Alafu nisaidie Mungu neema ya kufanya vizuri zaidi. Amen. Nani ajuae? Labda Mungu anaweza akafanya kitu cha tofauti kwa ajili ya maisha yetu. Jamani, amina. Naomba watu wa praise waje waimbe ule wimbo ambao baba askofu anaupenda. Hata mimi naupenda babangu. Yaani ukiimba ule najisikia roho anatiririka tu. Nataka tupate muda mwingi wa kutosha wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, tunakuhitaji. Uliniumba kwa sababu niishi hiyo sababu, nikutumikie wewe. Jamani, tuwe serious. Tumeambiwa na mpango mkakati wa kanisa letu zuri ya kwamba mshirika wa kanisa hili atuletee watu angalau wawili kwa mwaka. Hilo ndio patano la kitaifa. Na Biblia inasema mkipatana lolote duniani na mbinguni limekubalika. Kwa mfano, Mungu aache vigezo vingine vyote, akitumia kigezo hiki tu cha watu watakaopenya. Akirudi leo usiku, wangapi watabaki? Umeona hiyo lack of seriousness? Unanisikia mtu wa Mungu? Unanisikia mtu wa Mungu? Sema tunao wajibu,
Pewa agizo lililo
na ni wajibu wa maana.
hubiri habari za Yesu.
Dunia inaenda kupotea na inakuhitaji wewe na mimi tufungue vinywa. Kwa sababu hili jambo tukilielewa katika usahihi wake, tutapigwa makofi na bado tunazungumza. Narudia, tutapigwa makofi na bado tunasema Yesu anaokoa. Unao wajibu wa kumwambia mtu habari za Yesu. Ni wajibu wa kimungu huu. Tunalo agizo la kuwaleta watu kwa Yesu. Tusiposema sisi tunayomjua Yesu, hakuna mtu mwingine anaweza kusema habari hii. Hata shusha malaika, ila ataitaka damu ya watu waliopotea, kwa sababu tumenyamaza mikononi mwetu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa tutakapokuwa tunaenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nijalie hiyo neema ya kufanya wajibu wangu na kutimiza nafasi niliyopewa kama mtumishi wako. Ililie nafsi yako. Mungu aturejee tena. Mungu atupe uwezo tena. Tunaweza tukawa hatufanyi dhambi zinazofanywa na watu wengine, lakini hatutimizi wajibu wetu. Na maandiko yanasema lile tawi lisilozaa nitaliacha tuliendelee na safari. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Naomba tusimame tafadhali.